Na taarifa zaidi jioni ya leo ni kwamba vijana katika kaunti ya Busia wametishia kushiriki maandamano ili kulalamikia miundombinu mbovu ya barabara, hospitali na uongozi wa kaunti hiyo kwa ujumla, kufuatia kile wanachosema ni uongozi umefeli kutekeleza wajibu wake. Wakiongozwa na Albert Kachero Oungo, vijana hao wametoa makataa ya siku 10 kwa uongozi wa serikali ya kaunti ya Busia kutekeleza wajibu wao, la sivyo wataandaa maandamano.
Naitwa Albert Kachero na mimi ni mkazi wa Busia. Tuko na machache kama vijana wa Busia ambayo tungependa kuzungumzia siku ya leo. Ya tarehe 24 yalipangwa na vijana wa Busia. Si maandamano ya kisiasa, ni maandamano ya kushinikiza kaunti ya Busia itekeleze yale ambayo inafaa kutekeleza. 24 ni mwanzo tu, tunaanza tarehe 24 ikienda mbele. Ambia hiyo si haijatosha. Tunataka expenditure, real expenditure and revenue collected kwa website ya county government, sababu mwananchi yoyote anafaa kupata vile hela zake zinatumika. Omtatah haja oversight county government, hazungumzi haya maneno. Senator Omtatah anafanya kile kitu tunaita PR na county government. Anakuja eti ameenda kotini, kesi anawachana nayo hapo. There are several ways of oversighting the county government or government in general. Peaceful protest is one of them. Ikiwa kweli county government ilikataa kumpatia documents za financial statements, ni nini tena amefanya pasi na kwenda kwa koti na kuchukua picha na kutumia wanahabari? Tumemwona Omtatah barabarani? Hatujamuona. Mambo ya Gen Z, Omtatah amekuja kuride on it. Omtatah is not a Gen Z. Why is he claiming to be the leader of Gen Z?
Kama vijana tumesoma, tumeenda shule, tumegraduate, tuko na ma certificate, lakini tukuja kazi, kazi hakuna, hakuna kazi hapa Busia. Tumetembea kwa maofisi, tumetembea, hakuna sekta hata yenye inaweza tupatie employment. Tunatembea, inabidi tunatoka Busia tunaenda Nairobi, tunaenda Turkana, tunaenda wapi kutafuta kazi, na those are the work that we can get within our county here. Kilio kilio kila siku hapa, hakuna, there is nothing. Sisi hatutaki kupewa 20 bob, hatutaki kupewa 50 bob. Tunataka tufanye kazi, tupate mshahara yetu yenye tumefanya kazi, and we have qualification, but hakuna kitu tunapata hapa, hakuna kitu hapa, ni dramas ndio tunaona hapa Busia.
Hapo kitu kama referral hospital, sababu hata tukitoka hapa kuenda Kakamega ni kama tunaenda tour. Gavana wa kwanza alisema kuna wazungu walikuwa huko Kakamega ndio maana iko mbele. Huyu gavana pia sijua anatumia sasa hii criteria gani kutudanganya, lakini kitu tunataka kuambia ni ya kwamba vijana wamefunguka macho, vijana wamesoma. Hao wako na kazi, sisi tumesoma na hatuna kazi. Lakini hii hatutaki kuona maneno ikiendelea hivi, sababu hata referral hospital ya Busia hata gate peke yake hata ukiangalia wameandika tu kwa maandishi, lakini hakuna hapo kitu inaweza itwa referral hospital bila dawa.
Wengine kuna students wako hapo attachment, umewapea pesa wanaweka kwa mfuko, na kama hauna hiyo pesa ya kulipia hizo vitu huwezi pewa matibabu. Aya, ukishatibiwa madawa iko hapo kwa dirisha, but ukienda ati umeandikiwa dawa fulani na fulani, wanakuuliza uko na 200 bob. Gavana, tunakuomba tu, tunataka huduma bora kwa hizi hospitali zetu, na mambo itakuwa tu sawa kwa uongozi wako.